Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 tutakuwa na muhadhara pale Dodoma mjini, mtaa wa Kikuyu, na wahadhiri mbalimbali watakuwepo. Mmojawapo ni Ustadh Shafi, Ustadh Mazinge, Ustadh Ibrahim Bakos pamoja na Sheikh Suleiman Mbogo, na pale tutakuwa kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, tunataka tulale, tule na safari. Kwa hiyo unaweza kuchangia Ustadh Shafii Online TV kupitia namba hizo hapo. Unaweza ukachangia msafara mzima ambao unaenda kutetea dini yetu ya Kiislamu. Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na inshallah tarehe 22 tutakuwa Dodoma, natamani tuende naye akaonyeshe vitu inshallah.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Tena umeandika hapa Yesu atakuja kuhukumu,
Hiyo imeanza hadithi ya Muhammad. Ili Muhammad tena, tazameni Muhammad alivyokuwa mkweli.
lakini umeandika kwa peni hapo mwalimu.
Hivi Muhammad angekuwa muongo angekubali kumsifia Yesu kweli? Wewe ujifunze. Soma. Ehe.
Inasema
Ndio.
imeanza huko eh? Haya. Amesema Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Mtume anasema
na apa
na hapa. Tazameni ukweli wa Muhammad.
kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Huyu akaongeza akasema, unaona nafsi ya Muhammad ipo kwa Yesu.
mikononi mwake Allah,
Mungu. Ehe.
inakaribia kukuteremkieni,
Anasema Muhammad, inakaribia kukuteremkieni.
inakaribia kukuteremkieni Ibn Maryam
Isa atakuja, Muhammad anasema, ehe.
kama
Kama
mwenye kuhukumu na uadilifu.
ndio kama mwenye kuhukumu na uadilifu. Yeye akaishi hapo. Unaona hapo? Naenda sasa.
Atavunja msalaba,
Kwanza hii misalaba yenu atakatakata,
ataua nguruwe
nguruwe wote atauaua,
na ataweka jizya, yaani kodi,
ataweka kodi,
na yatajaa mali na kufurika
Ndio.
hata hapana atakayekubali.
Ndio. Endelea.
Sehemu za hadithi hizi zimo kwenye
No. Muslim zipo, atakuja, lakini cha kwanza hiyo misalaba mlioivaa, angemalizia huyu ataivunja vunja. We dogo wewe, soma wewe. Mimi natoka Dar es Salaam nakuja hapa, nakuja najua nakutana na mtu kabisa. Yaani nimekaa pale mpaka namwambia Mbogo, kwani umenisumbua? Kwani unanisumbua? Haya, Yesu atahukumu. Msikilize Yesu mwenyewe, Yohana 12:44. Mimi Yesu nampenda. Fungua dada 12:44.
Yohana
12:44. Mimi nataka wewe usilimu.
12:44.
Ehe. 12:44 Yohana. Ehe.
12:44 Yohana inasema 44 mwalimu au 40 kabisa?
Ehe. Ndio.
Haya, 44 nimekuelewa.
Ehe.
Naye Yesu akapaza sauti akisema,
Yesu anapaza sauti akisema,
yeye aniaminie mimi haniamini mimi,
yeye anayeniamini mimi haniamini mimi, bali
bali yeye aliyenipeleka.
endelea.
Naye anitazamaye mimi Yesu amtazama yeye aliyenipeleka.
Ukinitazama mimi Yesu, ndio mimi Yesu, mimi Yesu, mimi
Mimi nimekuja iliwe nuru ya ulimwengu,
nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Ehe.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Asifanyeje? Awe
Na mtu asiyenisikia maneno yangu
mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike.
asiyashike, mimi Yesu simuhukumu.
Mimi Yesu mie akasimuhukumu mimi, maana ndio.
Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu.
Dada unatikisa. Yes, yes, that is alright. Wewe utasilimu alafu mambo akiwa mazuri utaitwa rauhia. Fuatilia Biblia, shika, acha kusomewa somewa, shika kitabu. Maliza.
Nimalize, nasema Mimi si mhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu.
Kwa nini? Bali nifanyeje? Ndio nini sasa? Mimi nazungumzia hukumu, kuokoa. Yesu kwani unawaokoa kina nani? 13:23 Matendo.
13:23 Matendo ya Mitume inasema 13:23 kwa wale wanaoandika na kusoma inasema, katika uzao wake mtu huyo
Soma Biblia we. Ndio. Ndio. Ile Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
amewaletea Israeli muokozi. Yaani nani?
yani Yesu,
Tu Israeli. Tutakudai pasipoti hapa.
kama alivyoahidi.
Mi mwalimu, mimi sio kama huyu, mi mwalimu. Mi nakufundisha unaelewa, nakufundisha. Sisi walimu bwana. Huyu mzee katusomesha, sisi tumewiva alhamdulillah. Ndio maana nilikuwa nalia pale, huyu anazungumza nini? Akatoa Qur'ani 10:102. Sikilizeni kituko sasa. Sikilizeni 10:102. Sikilizeni Kiswahili, kuna kitu mwalimu wenu hajui kabisa. Soma, Angalia aya hiyo.
Basi
Huyu akasema Muhammad anangojea adhabu. Basi
wanangoja jingine
je, wanangoja jengine?
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
Ila mimi nimesoma ni kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Endelea.
zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ziliwafikia waliopita kabla yao. Endelea.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja katika wanaongojea.
Sema Muhammadi, basi ngojeni. Ni nani? Huyu anasema Muhammad anasubiria adhabu. Kiswahili ndio kipo hivyo. Sema hakuna wanachosubiria isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu, na mimi ni mwenye kungojea nini? Siku ya adhabu. Ikifika inakuwaje? Maliza. Hiyo siku ikifika ya adhabu, kisha
Kisha tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini, nami hivi ni haki kwenu kuwaokoa walioamini.
tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini. Kufanyaje? Kuwaamini. Soma bwana wewe, acha matatizo bwana. Unadokoa tu bwana wewe, unasomesha nini bwana? Unajua unanitia hasira. Hakuna kitu spendi kama mtu kupotosha maandiko. Muhammad anasubiri siku ya adhabu, siku alafu ikifika wanaokolewa. Kuna neno siku, sio adhabu. Hiki Kiswahili nacho kinahitaji form 4, form 6. Maana yake unasubiri siku ya mechi, ile siku ndio unaisubiri. Je, ikifika inakuwaje? Sio adhabu bwana, usitafsiri unavyotaka bwana. Akasoma 4:79 akasema kuna watu wamempeleka Muhammad huyo. Emsoma 4:79.
4:79 kwa wale wanaosoma na kufuatilia maandiko inasema
Sikilizeni Kiswahili tena.
4:79 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Anza wa arsalnaka pale, Ndio. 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 Umefanyaje?
unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Endelea. Hapa shida yake hapa nasi. Endelea.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Kuwa nani? Na Mungu nani? Yeye akatenganisha. Unaona kuna watu wanaitwa nasi hapa. Huu utoto huu. Utoto kabisa. Ningejua hivyo wala nisingejisumbua. Wallahi nisingejisumbua. Eti neno nasi anasema unaona kuna watu wamempeleka alafu Mungu ni shahidi. Kwa maana Mungu hawezi shahidi. Yaani mtendaji hawezi kuwa shahidi. Jamani, hii nasi tunasema litaadhimu nafsi. Mungu anajitukuza katika nafsi yake. Au majestic plural, wingi wa kujitukuza. Mfano, hii kofia mimi nimevaa. Ukaniambia Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia kofia kama hizi tunavaa watu kama sisi bwana. Tuko wengi. Ukienda pale kwenye kiduka pale anasema tunachajisha simu, yuko dada peke yake ndani. Kwa nini asiseme ninachajisha, anasema tunachajisha? Soma bwana mdogo bwana wewe.
Lugha tu.
Lugha tu hii. Msoma imprimato hiyo, wasikize maaskofu walipotafsiri.
Hey.
1:26 Mwanzo, sawa.
1:26 Mwanzo.
Sikiliza Biblia sasa.
Ufafanuzi wake mwalimu Mwanzo 1:26.
1:20.
Ufafanuzi wake inasema
Sikilizeni Wakristo, Kwa nini?
Inasema katika Biblia
Anza 26.
26, asante. Kwa sababu gani
Sikilizeni jamani, Biblia kwa sababu gani
Mungu atumia neno wingi
Mungu anatumia neno wingi akisema tufanye
akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Sikiliza, kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Ya kwanza
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake
na nini? Wanasema labda Mungu alifanya shauri na malaika wake Mbinguni.
mbinguni. Maelezo ya pili,
Maaskofu anasema ya pili ndio
namna ya pili ya usemi kwamba usemi huo
ni wa nini?
wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ni nini? Ni fumbo tu. Wataka nini? Utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu tu. Hiyo nalo gumu. Mimi nilikuwa nataka nimpe yule pale Young Side, kwambia mwanangu wewe msema naye huyu, mimi ananiumiza kichwa, sijui anachokisema. Muhammad tunapata nini tukimfuata? 43:68 Qur'an.
43:68 Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wale wanaosoma maandiko baba na imeona.
Changamka kidogo. Ndio.
43:68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anamwambia Mtume Muhammad, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao mliziamini aya zetu
Waja ambao tumeamini maneno ya Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
tena tulikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Wapi? Tunaambia Mungu anasema ingieni bustanini peponi. Je, sisi wanaume
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na wake zetu humo. Sikia Muhammad huyu. Njoo kwa Muhammad dada wewe. Mimi nakwambia. Soma hiyo eti Muhammad sio njia.
Alikuwa anasema Yesu ndio njia peke yake.
Njia peke yake.
Qur'ani sura ya 464 sheria yake inasema, kwa kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni nini? Wale njia mitume yote ni njia. Nani? Mwenyezi Mungu. Shida nini?
Hiyo alikuwa hana.
Unajua shida hawa, hii kitu kimoja. Wao hawamtaki Muhammad, sisi Waislamu. Asante bwana. Nadhani muda umekwisha na profesa kaingia hapa. Takbir.
Allahu Akbar.
Utakuja tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale wote ambao wanatufuatilia kwa sauti, nadhani yote ambayo yanaelezwa hapa na viongozi wetu wa dini tunayaelewa. Kama alivyotoka kusema Sheikh Shafi, tufundishe elimu na tusifanye au kuongeza maneno katika maandiko wala kupunguza maneno katika yale maandiko. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti mwenza naye pia aendelee na utaratibu kwa upande wake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni furaha kubwa sana kuona Waislamu wanahubiri sifa njema za Yesu na kutangaza kwamba ni Mwokozi. Hebu tumkaribishe tena mwalimu wa upande wa Kristo aweze kumalizia tu agenda, hoja iliyobaki kwa dakika 10. Karibu mwalimu.
Kwanza huyu Sheikh Shafii, najua sikutuelezea umesoma umetoka da, hiyo haitusumbui. Hebu mpe Ayubu.
Ayubu 11 na ile aya 3
Ayubu 11:3. Usingekuja.
inasema, je, majivuno yako
Inasemaje? Je, unaleta majivuno mengi.
Hiyo wanyamazishe watu wawe kimya.
Hayo kwa hiyo unataka tunyamaze tuwe kimya? Hakuna, ngoja tu tukufundishe. Sasa ninachomshukuru Mungu ni kitu kimoja, amekubali Yesu ni Mwokozi, ila akasema kwa Israeli peke yake. Sasa mimi nimpe elimu maana ya Israeli ni nini? Qur'ani 2:41 komentare yake. Nipe mwalimu wangu.
Qur'ani 2 Suratul Baqara na ile aya 41 fafanuzi yake katika Qur'ani ya Hamadia inasema, mtu au watu wowote wacha Mungu
Twende. Twende mwalimu wangu. Twende. Mtu au watu wowote wanaomcha Mungu,
wanaitwa Israeli.
Bwana asifiwe. Sasa hiyo elimu hana. Si Qur'ani tu, hata Biblia. Nipe Mwanzo 32 aya ya 22, komentare yake
Mwanzo 32
inasemaje?
inasema Wakristo
Twende. Wakristo,
ni Israeli wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hakuielewa. Sasa uwe Mkristo, uwe Mwisraeli wa kweli, alafu na Yesu atakuwa mkombozi wako. Si hiyo nimeshamaliza. Mimi mara ya kwanza niliwapa faida ya Yesu na hasara ya kumfata Muhammad. Tuko pamoja wapendwa? Ninyi ni mashahidi. Zile faida za kumfata Yesu hajazipinga hata moja. Ni kweli au si kweli? Sasa saa hii naongezea tu, nipe Matendo 3. Faida ya kumfata Yesu Kristo. Tunazungumzia faida. Je, tutapata faida gani kati ya kumfata Yesu au Muhammad? Watupe faida za Muhammad zinazotushawishi kumwamini.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3
Soma mstari wa 6 hadi 9 haraka haraka.
mstari wa 6 hadi wa 9 unasema, lakini Petro akasema,
Hiki ni kisa kimoja cha mitume wanaenda hekaluni, wanakutana kiwete kwenye lango la hekalu. Twende. Twende mwalimu wangu.
mimi sina fedha
Wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa.
wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Twende. Zikatiwa nguvu.
Fungu la 8,
Hizi ni miongoni mwa faida. Komea tu hapo, kisoma hapo mbele utaona watu wanashangaa waliyekuwa wanamuona yule kipofu ametembea, wanamuuliza kwa nini umetembea? Kipofu anatoa ushuhuda, anasema nimetembea kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo hiyo ndio miongoni mwa faida ukimfuata Yesu, ya kwamba yeye ni mponyaji. Tuko pamoja wapendwa? Sasa hizo ni faida za hapa duniani. Yeye ni mponyaji, na kwa jina la Yesu majini wanakimbia, kwa jina la Yesu mapepo yanatetemeka, kwa jina la Yesu huyu kiwete alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia habari za Muhammad, na hii aya nilifikiri atapitapo, ameikwepa.
Amen.
Amebaki tu kujivuna, nimetoka da, nimetoka da. Hiyo itatusaidia nini? Qur'ani 7:188 hapa hajapita. Qur'ani 7:188.
Qur'ani 7 Surati Al-A'raf na ile aya ya 188.
Twende. Twende Kiswahili tu, twende haraka haraka.
Qur'ani 7 naitafuta mwalimu, nisome kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Twende.
Qur'ani 7 aya 188 nimeipata.
Twende.
Inasema hivi, sema sina mamlaka
Sema Muhammadi. Muhammad anasema mimi Muhammadi sina mamlaka hata ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara.
ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara, ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Na lau kama ningalijua ghaibu ningejizidishia mema
Twende. Bwana asifiwe.
mengi. Amina.
Nilitoa hili andiko, Muhammad anasema mimi sina mamlaka yoyote hata ya kujipa nafuu. Anawezaje kuwapa nafuu wengine? Lakini Yesu mwenyewe anasema
Inaendelea, ngoja tumalize.
wanaendelea. Nisikilize mimi, usiwasikilize hawa. Unajua Unajua jamani, mgonjwa akiwa hospitalini akichomwa sindano hatuliagi. Kwa hiyo ukiwaona hawatulii ndio dozi inaingia na watabatizwa.
Piga kichwani. Piga kichwani.
Bado tano zinatosha. Nipe Mathayo 28:18.
Kitabu cha Mathayo.
Muhammad hana mamlaka, Yesu yeye anasemaje?
Kitabu cha Mathayo 18.
Twende mwalimu wangu. Mathayo 28:18.
Kitabu cha Mathayo 28 na ile aya ya 18. Neno la Bwana linasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Linasemaje? Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Muhammad anasema sina mamlaka yoyote. Utamfuata nani katika hawa? Wewe mwenye akili timamu unanitazama na uliyeko hapa utagundua ya kwamba Yesu ana faida. Kwa nini tunamfuata Yesu? Qur'ani 43:61.
Qur'ani 43 na ile aya ya 61.
61. Twende.
43 aya ya 61 inasema kama ilivyoandikwa, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Inasemaje? Kwa kweli yeye Yesu Kristo ni alama ya kiyama, ya kwamba kinaanza kutukaribia. Kwa hiyo Muhammad anasema kwenye Qur'ani Yesu ni alama ya nini?
Ya kiyama.
Sasa hili andiko Waislamu wanalichanganyaga, wanabadilishaga. Baada ya alama wenyewe wanasemaga dalili, kwa sababu kuna tofauti ya dalili na alama. Dalili ya mvua ni mawingu, alama ya mvua mpaka uone maji na matope ujue hapa kumefanya nini. Yesu sio dalili ya kiyama kwa mujibu wa Qur'ani, ni alama ya kiyama. Ukimwona Yesu ni kiyama chenyewe, na ndio maana tunawaambia watu wote wamfate Yesu, maana yeye ndiye alama ya kiyama, na hadithi ya Mtume imesema atakuja kuhukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Namalizia, inasema hii ndiyo njia iliyonyooka.
Na hiyo ndiyo njia iliyonyoka. Mwalimu wangu, twende haraka haraka kwa sababu ya muda wangu.
Ndiyo, ndiyo.
Naomba nifungulie Qur'ani 35:22.
Qur'ani 35 na ile aya 22 nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Twende hiyo. Tupe habari.
Qur'ani 35 na ile aya ya 22 inasema hivi: wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Nipe habari. Wala kwanza Qur'ani nasema ni kosa la jinai kwanza kumlinganisha aliye hai na ambaye yuko kabrini amekufa. Kwa hata kumlinganisha Yesu na Muhammadi ni kosa la jinai kwa mujibu wa Qur'ani. Yesu yuko hai mbinguni, Muhammad yuko kabrini anangojea kiyama. Hebu soma sasa hilo andiko.
Inasema wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Hawawi sawa walio hai na wafu.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu humsikilizisha mtakaye.
Kwa yakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe huwezi linganisha aliye hai na aliyekufa. Unatafuta nani bora?
Inaendelea
Komea tu hapo. Nikiongea hivi nenda Qur'ani 46:9.
Qur'ani 46.
Kwa Qur'ani yenyewe inasema hata wangetumia muda gani kumlinganisha Yesu na Muhammad hawataweza, kwa sababu Qur'ani imekanusha ya kwamba hawawezi kuwa sawa aliye hai na aliyekufa. Yesu yuko hai, Muhammad amekufa, hawawezi kuwa sawa. Lazima afuatwe aliye hai, na ahadi zake zimeonekana za kweli na za hakika.
Qur'ani 49 Suratul Ahqaf
Qur'ani 46 aya 9.
inasema, sema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Twende. Muhammad anasema, sema Muhammad. Muhammad anasema mimi si kioja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mimi Muhammad sijui nitakavyofanywa mimi, wala ninyi Waislamu mtakavyofanywa.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Muhammad anasema hajui.
Sifuati ila niliyofunuliwa kwangu.
Hapo ndiyo mtihani. Muhammad anasema yeye hajui atafanywaje na hawa wanaomfuata. Yesu anasema ukimfuata anakupa uzima wa milele. Ukipanda basi la Muhammad hajui anakoelekea, lakini basi la Yesu Amesema yeye anawapa uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen. Barakallahu fik.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipate kuona hawa watu wala sijui nitakachofanywa wala mtakachofanywa nini. Wanaomfuata Muhammad ambaye hajui atakachofanywa, mikono juu. Ambaye hajui atakachofanywa hawapo. Basi muda huu nipende kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu. Karibu.
Ndugu zetu, tunaomba kwanza mutulie, kwa sababu tupo darasani, kwa sababu pia hatupo katika uwanja wa comedy. Vicheko vimekuwa vingi kuliko kusikiliza maneno ya Mungu. Sasa tusikie kwanza, tukishasikiliza tutaelewa kile ambacho kinachosemwa, ili tusije kusema tofauti na kile kilichosemwa. Sasa basi, funueni maandiko yenu, kwa maana vitabu mlivyovishika. Lengo vipi? Tutulie, tuwe kimya, tuwe kimya, tusikilize kile walimu wetu ambacho wanatufikishia, kwa sababu baada ya hapa muda si mrefu nyote mnaenda kwa Waislamu insha Allah. Waislamu takbir. Hivi sasa nimkaribishe shekhe wangu, mzee wangu Habib Mazinge, karibu profesa, tusikilize tupate kuelewa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua mimi nimekuja muda mchache tu, lakini huyu kijana nishamuelewa kwamba anayefaa kufuatwa ni Yesu na si Muhammad. Kwa hiyo Yesu alikuwa hana familia. Yesu kaja duniani alikuwa hana familia. Kwa hiyo mwenye familia Yesu amuhusu. Mtume alikuwa na familia na alikuwa na watoto na wajukuu. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama wewe unamfuata Yesu, hakikisha usiwe na familia. 11:29 Mathayo. Subiri kwanza, naomba mtulie, sitaki mfuata Yesu.
11:29.
Nyinyi sinamfuata Yesu, mama zenu waliolewa, baba zenu walioa. Yesu hakuoa wala mama yake. Kwa hiyo nyinyi wote mnamfuata Yesu mmekula hasara, kwa sababu mmemkiuka. Mlitakiwa mkae kama Yesu. Ukiolewa au ukioa unakwenda kwa Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume ndio aliyekuja kufundisha watu kuoa na kuolewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muwe hivyo hivyo, mimi sitaki mcheke na, yani mimi napiga kifalsafa. Alafu huyo akasemaje hapa kumfuata Yesu sio kweli. 10:5 Mathayo.
10:5 Mathayo. Hao thenashara Yesu aliwaagiza akisema, katika njia yote, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Nini? Ehe. Ehe. Safi.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ehe. Nani humu ndani ni kondoo wa Israeli? Inua mkono.
Hakuna.
Wewe usijibu, usijibu. Nataka niulize humu ndani, nani humu ndani katoka kwenye taifa la Israeli? Mkono juu. Mnapunga mkono eh? Tuteremshe. Mimi nimekueleweni. Nimekueleweni kwamba ninyi ni Waisraeli lakini mmeingia Dodoma bila passport. Nimekueleweni. Wewe unakataa mkono, unatoa hivi. Niliuliza nani mwana Israeli? Mmeinua mkono humu. Amen. Sasa nataka nikupeni taarifa. Katika wanafunzi 12 wa Yesu, Yesu hakuwa na mwanamke hata mmoja.
Allahu akbar.
Katika wanafunzi 12, mimi ndio mwalimu wa Sabato nikishikiana na Shafi na Mbogo. Katika wanafunzi 12, Biblia zote za duniani, Yesu hajawahi kuwa na mwanafunzi mwanamke.
Kwa hiyo nyinyi wanawake, nyinyi msikilizeni huyu tu. Ngoja tumuone Muhammad anasemaje. 40:40 Qur'an.
40:40 Qur'an nasema Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
nini? Anasema na
afanye wema hatalipwa ila sawa na huo wema aliofanya.
Safi.
Afanye ubaya Afanye ubaya hatalipwa sawa na huo ubaya wake.
Naam. Safi.
Afanye wema na hali ya kuwa ni Muislamu wataingia peponi.
Wewe soma vizuri.
Asante.
Soma vizuri hiyo.
40:40.
Soma vizuri.
Nayo baba hii hapa anasema afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Nyipe Naam. Safi.
Na afanye wema akiwa mwanamume
Naam. Subiri. Mtume anasema afanyaye wema akiwa ni mwanaume.
Au mwanamke.
Umeona kina mama, mmeona huyu mtume anasema au mwanamke atafanyeje?
Naye Muislamu, Basi hawataingia peponi.
ni watafanyeje? Subiri. Kwa hiyo mtume alikuja hakubagua, akasema Muislamu mwanaume mwanamke peponi. Yesu katika wanafunzi 12 hajaweka msichana wala nani. Sasa nyinyi ambao mnacheka chekeni, siku ya kiyama Yesu atasema mimi katika wanafunzi sijachagua mwanamke.
10:23.
Wewe Tulia.
Mathayo.
10:23 Mathayo.
Inasema Commentary yake inasema Ujio huo wa mwana wa Adamu.
nini? Inasemaje? Sikiliza, ujio huo wa mwana wa Adamu, yani Yesu,
yani Yesu, hauhusiki na dunia nzima.
Tulia, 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 tulia. Ujio wa Yesu hauhusu dunia nzima. Biblia hii hapa.
Bali Asante.
subiri. Rudia tena.
Ujio huo wa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu, hauhusiki na dunia nzima.
Safi, Basi sasa nani wa dunia nzima? 7:158 Qur'ani.
7:158. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sema hiyo.
7:158 Al-Karimu inasema Inasema naisoma mwalimu.
nini? Soma hiyo.
Sema ewe Nabii Muhammad,
ewe Nabii Muhammad,
enyi watu.
Subiri. Mtume anasema sema ewe Nabii Muhammad. Yaani mtume anaambiwa sema enyi watu. Subiri. Subiri. Naomba umu watu wainue mkono. Kama sio mtu usiinue. Inua mkono. Teremsha.
Enyi watu.
Kwa hiyo mtume anasema enyi watu, sisi wote tumeinua mkono kwa sababu ni watu. Endelea.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Kwenu ninyi nyote.
Hakika mimi kwa nani? Mnamkataa mtume bure. Mtume anasema kila mtu mtume wake Muhammad, labda uwe nyani au mbuzi. Narudia tena, humo ndani ya kanisa la Sabato, naomba watu wainue mkono. Takbir!
Allahu Akbar.
Nyie mnamkata mtume kwa sababu ya maneno ya huyu, mtakwenda kuchomwa. Kijana akaja Mwambafai, kijana akaja Mwambafai. 50:17 Yeremia.
50:17 Yeremia anasema Israeli, Israeli ni kondoo waliotawanywa.
nini? Israeli, Unaona, Israeli ni kondoo waliotawanywa. Kwa hiyo Israeli haingii Mgogo, Mnyaturu, Mnyiramba, bali Israeli ni kondoo waliotawanywa.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Yaani ukiona mpaka watu wanafurahi alafu lile swali uliwauliza nusu mtu nusu mfu, wakajibu motoni peponi, yaani hawaeleweki. Kile kinachosemwa kwa sababu kinatoka kwenye maandiko ya Biblia na Qur'ani, ili tupate kuelewa kwa faida yetu sote. Lengo nini? Usije ukasema kitu ambacho hakikusemwa hapa.
Wala usije ukanukuu maandiko tofauti na yale ambayo yameandikwa katika vitabu. Tumeelewana jamani? Si leo tumekuja kufundisha, na profesa hapa naye kachukua kiasi cha muda wake, naye pia kaeleweka. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti mwenza naye aendelee kwa utaratibu kwa upande wake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi ndivyo jinsi ambavyo mada zinaenda vizuri kabisa pande zote. Wakati huu sasa ni wakati wa maswali, na kama ni wakati wa maswali, kila mmoja najua anakumbuka mada yetu inayosema kati ya Yesu Kristo na Muhammad nani anafaa kufatwa. Kila upande wa mwalimu ameweza kuongea kuonyesha faida za kila mmoja. Nafikiri sisi tutapima hoja ambazo zimezungumzwa. Sasa wakati huu ni upande wa Kristo kuweza kuuliza maswali, na swali litaulizwa kwa dakika 3 kisha litajibiwa kwa dakika 5. Nimkaribishe muuliza swali kwa upande wa Kristo. Karibu.
Mimi naitwa Bwana Ayubu Hamisi Chikwalu. Umeelewa eh? Naangalia Ustadh Shafii Online TV. Hiyo bila kuwa na shaka, karibu sana nakaribishwa baba. Bila kuwa na shaka. Angalia kwa bwana mkubwa Shehe mkubwa Shafi. Ukitaka kusoma, ukitaka kujua, njoo kwa Ustadh Shafi. Hiyo ndio nyumba ya imani na nyumba ya elimu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟